Askofu, jamani, mgogoro kwa mtazamo wangu unakuwa. Mwanzo walianza Hamas wamevamia ukumbi wa sherehe, Israeli wakaanza kushambulia kama wanajilinda. Baadaye Irani inatoa vitisho, mkiingia Gaza tutawashughulikia. Kuna kuwa na harakati nyingi za kidiplomasia, tunaona Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, anaenda huku na kule, anafanya vikao na nani na nani. Mataifa ya Kiarabu kwa upande wao wanakutana. Maandamano yamekuwepo duniani, miito ya kidiplomasia, Umoja wa Mataifa unasema lake, na sasa rais wa Marekani anakwenda Israel na Marekani inapeleka msaada mkubwa kabisa wa kijeshi kuonyesha kama vile mgogoro una dalili za kutanuka, na kuna hofu kwamba Israeli hawataondoka Gaza. Kuna uwezekano wakaendelea kushikilia mji huo kama sehemu ya milki yao, na ikitokea hivyo mgogoro ndo utakuwa unazidi. Kuna siri gani nyuma ya mgogoro huu wa Mashariki ya Kati kwa mujibu wa Biblia, kama mtu ambaye unafundisha kuhusu unabii?
Sababu kubwa ni changamoto za kutimizwa kwa nabii za Mungu. Na kwa mujibu wa swali lako na kwa mujibu wa Biblia, kwanza migogoro ya Mashariki ya Kati, maana ni migogoro sasa iko mingi tofauti tofauti, ni kutimia kwa unabii wa mrithi wa Ibrahimu. Kama unavyofahamu, Mungu alimwahidi Ibrahimu kumpa nchi na uzao wake. Anapomwambia hivyo, Ibrahimu hana mtoto. Sasa mwisho Ibrahimu uzalendo kamshinda. Akamuuliza Mungu, unaniambia kwamba mimi nitakuwa na uzao mkubwa na sina mtoto na mgeni hapa ndiye anaye kuja kurithi? Mungu akamwambia, yani kutoka kwenye viuno vyako atatoka mrithi. Sasa hiyo ni mazungumzo kati ya Mungu na Ibrahimu. Ikafika wakati ambapo sasa wanataka huo unabii utimie kati ya Sara na Ibrahimu, kwamba unabii huu wa mrithi anapatikanaje? Sasa kwanza nilishazungumza huko nyuma kwamba Sara aliona kwamba atumie shortcut.
Akataka kutimiza mwenyewe.
Akatumia shortcut, akamshauri Ibrahimu amchukue Hajiri, akamzaa Ishmaeli. Sasa kuna maandiko nataka kuyasoma. Ishmaeli hakuwa mrithi mtarajiwa kwa sababu hakutoka kwa Sara na Ibrahim, alitoka kwa Ibrahim peke yake, na hilo lilikuwa ni kosa la kiimani
Kwa Mungu alipomwambia nitakubariki, alikuwa anamaanisha atambariki yeye na Sara.
na Sara. Sasa nitasoma maandiko ya Mwanzo 21 mstari wa 8 mpaka 13 kukupa jibu la changamoto za kutimizwa kwa unabii wa kupatikana kwa mrithi wa Ibrahim. Mwanzo 21 8 mpaka 13. Na nukuu, mtoto akakua akaachishwa kunyonya, yani huyo ni Isaka huyo, ameshazaliwa, akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana Katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ishmaeli alipozaliwa haikuwa mgogoro kwa familia. Mgogoro unakuja kuanzishwa na huyo
Isa Ishmaeli, okay.
Ishmaeli ambaye anamkebehi mtoto wa kurithi ambaye ni Isaka mdogo. Kumbuka wakati huo wakati Ishmaeli anazaliwa, huyu Ibrahim alikuwa na miaka 86. Wakati wa Isaka Ishmaeli alikuwa na miaka 100.
Ibrahim.
Ibrahim alikuwa na miaka 100.
Ibrahim miaka 100.
Kwa hiyo kijana wa miaka 14 mkubwa kiasi.
Kwa hiyo miaka 14, nataka kusema kwamba miaka 14, na huyu Isaka anapoacha kunyonya ni kati ya mwaka mmoja na miaka miwili, mwaka mmoja miaka miwili.
Miwili.
Ukisema neno ile, ukiangalia ile neno akawa na dhihaki, mocking, yani kwenye Kiebrania ni kama anamchezea kama mwanasesere. Umenielewa? Anamchezea kama mwanasesere, yani kwa kumzomea. Sara akamuona, kikampanda, akatoa tamko, mfukuze
Mwenye nyumba kaamua
mwenye nyumba, mfukuze, kwa sababu huyu mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Kibibilia hiyo ndio siri ya migogoro ya Mashariki ya Kati baada ya kupatikana mrithi, kwa sababu wote sasa ni watoto halisi wa Ibrahim, na kimsingi wa kwanza aliyetangulia ndiye angetakiwa kuwa mrithi, na ndicho kimeendeleza uhasama wa kifamilia kati ya uzao wa Isaka na uzao wa Ishmaeli.
ndio mrithi.
Kwa hiyo hiyo ni unabii wa kwanza ambao unazalisha migogoro. Unatimizwa, lakini kutimizwa kwake kunazalisha migogoro.